Kuna ratiba fupi ambayo tutaitumia katika hili eneo. Sheikh Sharif Jafar ukiambatana na viongozi mbalimbali kutoka mkoa wa Dodoma na mkoa wa Manyara na mkoa wa Singida. Hapa tuko kwenye kijiji kinaitwa Sukamahela. Miaka 40 iliyopita Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitenga eneo hili kama ni eneo la history kwa watu wenye maradhi ya ukoma. Kwa hiyo kuna majengo ambayo yalijengwa kwa wale watu wote waliopata maradhi ya ukoma, wakawa wamewekewa sehemu hii kuwa ni sehemu ya kuishi wao, ili jamii pia isiwatenge. Zamani walikuwa wanatengwa, ukishakuwa na maradhi hayo basi unaweza kutengwa na kukimbiwa. Kwa hivyo ikawa imejengwa majengo na ikawa ni sehemu ya history na kumbukumbu kwao ya maisha yao, kwamba waweze kukaa hapa kama wanakosa malezi katika majumba yao na pia kupata matibabu kwa urahisi, kwa sababu ni ugonjwa unaotibika na ni ugonjwa ambao kwa sasa una wataalamu wengi na huduma wanapata. Kwa hiyo hiki kijiji baadaye kiliendelea kukua, familia zao na ndugu mbalimbali waliendelea kufika katika ile eneo na kuwa na makazi mengi na watu wengi kufika. Hapa tulipo ni Sukamahela, na hapa katika barabara hii ya katikati ni eneo la katikati katika nchi yetu ya Tanzania, na hii ni mwanzo mwanzo katika mji wa Manyoni baada ya kutoka Kintinku ambako ndio mpakani mwa Dodoma na mkoa wa Singida. Kwa hivyo Sharifu, hili jengo limejengwa na ndugu zetu ambao ni watu wa Manyoni lakini wanaishi Omani, na wamejitolea wao kujenga na bado kunaendeleza ujenzi. Na huu ni miongoni katika msikiti usiopungua wa 21 familia hii imejenga. Ni msikiti usiopungua wa 21 na wanaojenga ni wao wenyewe, lakini pia ni miongoni katika ndugu zetu. Maarufu ni Sheikh Said Al-Nabi ndiye ambaye anasimamia majengo haya na mkewe anaitwa Mama Zayana. Wako Omani, wanaishi Omani. Kwa hivyo wanafanya juhudi hizi kupitia ndugu mbalimbali ambao wanaishi Omani na kisha wanafanya juhudi hizi. Kwa hiyo huu ni msikiti wa kwanza kabisa ambako tutakuomba utuombee dua wao waliotoa sadaka hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wazidishie kheri na baraka, lakini pia Mwenyezi Mungu awajalie kijiji hiki, Mwenyezi Mungu akiondoshee maradhi, Mwenyezi Mungu awajalie afya, awape baraka. Lakini kuna ushirikiano baina ya kijiji hiki na tarafa nzima ya Kilimatinde. Kuna uongozi ambao upo katika ile eneo, ni uongozi wa tarafa, lakini pia wao ni makao makuu yako Kilimatinde. Hii ni sehemu ya tarafa ya Kilimatinde, lakini kata ya Soja. Na hii ni sehemu kubwa ya ambayo ya mji wetu wa Manyoni, ambako wananchi kwa sasa wanapakana na mashamba makubwa ya korosho ambayo yako ekari isiyopungua 30,000 ambayo serikali imeamua kuwekeza kwenye korosho. Kwa hivyo na sasa hii Sukamahela na yenyewe imeingia kwenye kilimo cha korosho. Kwa hiyo tumeona tuwekeze hapa kwa ajili ya nyumba ya ibada, watu waweze kuja kufanya ibada katika ile eneo. Na hili ni jengo la msikiti na kuna madrasa na kuna mwalimu ambao tayari yuko hapa na tayari kuna wanafunzi katika hili eneo. Kwa hivyo kwa mwanzo kabisa utambulisho wa kata tutaufanya Kilimatinde, lakini kwa msikiti huu ni muombe Sheikh wa wilaya sasa kwa ridhaa yake nimtambulishe imamu wa msikiti huu na baadhi ya viongozi ambao wako kwenye msikiti huu. Kwa hivyo nikuombe imamu usimame na usalimie na utambulishe watu ambao uko nao hapa kwa ajili ya uongozi pia. Karibu. Utaje majina yako matatu na kisha uweze kutambulisha uongozi wa hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi ndio imamu wa msikiti huu wa Sukamahela, naitwa Abdalla Shabani Mtunya. Yupo mwalimu wetu anaitwa Shahrani Ramadhani.
Simama, simama. Shahrani.
Huyu ndio mwalimu wetu wa msikiti wetu wa kijiji chetu cha Sukamahela.
Salimia Shahrani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ndo mwalimu wa hapa, naitwa Shahrani Ramadhani Idi.
Pia kuna mzee wetu wa msikiti anaitwa Ahmadi.
Pia kuna mwenyekiti wa madrasa Sheikh Omari.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Jina naitwa Omari Abdalla Msigwa. Mimi mwenyekiti wa madrasa.
Pia kuna waumini wa Sukamahela. Kwa ujumla, napenda kushukuru sana kwa ugeni huu. Karibu sana mgeni wetu, karibu sana, jisikie uko nyumbani.
Tuna ratiba yetu jinsi ilivyokuwa ni nzuri. Sasa niombe wakazi watatu wa mji huu wakiongozwa na Sheikh wa kata kwa ajili ya kumkaribisha Sheikh wa wilaya, na kisha baada ya Sheikh wa kata kumkaribisha Sheikh wa wilaya, Sheikh wa wilaya atamkaribisha mgeni kwa ajili ya utaratibu wa dua katika ile eneo. Eneo hili ni dua na kuondoka kwa ajili ya kuelekea Kilimatinde. Karibu sana Sharif. Karibu Sheikh wa kata kwa ajili ya kusalimia na kumkaribisha Sheikh wa wilaya. Kila mmoja atakapokuwa anasalimia baada ya salamu, basi akumbuke kutaja jina lake ili aendelee kujulikana na yeye kwamba ni fulani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu alaikum.
Naitwa Fadhili Hamisi Mohamed, ni mzaliwa wa wilaya ya Kondoa, mkoa wa Dodoma. Karibuni sana. Kwa sasa tuko Singida, wilaya ya Manyoni. Tumesimikwa na viongozi wetu kusaidia Uislamu uweze kupiga hatua, hasa kwa kuwa na watu wengi. Kwa hiyo karibuni sana, inshallah Allah atujalie kheri kwa ujio wenu. Inshallah, karibuni sana.
Sheikh wa wilaya.
Natumai kwa heshima na taadhima nimwombe shekhe wetu Alalama, shekhe wa wilaya, aweze kuwawima inshallah kwa ajili ya kuongoza namna ya yeye ambavyo sasa prosesi yake inavyoenda inshallah. Nikuombe kwa heshima na taadhima, karibu sana shekhe wetu wa wilaya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu ala Muhammad wa ba'd. Mheshimiwa Sharif Sayyid Jafar, Mheshimiwa wanawazuoni wakubwa wa ndani ya nchi na nje ya nchi mliopo hapa, lakini kwa pekee Alhabibi kaka yangu Sheikh Njuki, baraza la mashehe la wilaya mliopo hapa, mwenyekiti wa BAKWATA wa wilaya, shehe wa kata hii, maimamu wa misikiti yote, namuona imamu wa msikiti mkuu wa Ijumaa Imamu Mtengule, naibu imamu Sheikh Jibril, imamu wa Kilimatinde, Waislamu na ndugu zangu kwa ujumla, leo ni siku adhimu sana kwetu kwa kupata mwanawazuoni huyu na mtu ambaye ni miongoni mwa Ahlul Bait. Amekuja hapa kwa ajili ya kutuombea dua, na sisi tunahitaji dua kwake, hatuhitaji chochote, tunahitaji dua, na ndiyo dhamira yetu sisi, shauku zetu ni dua. Tuna matatizo mengi, tuna mambo mengi katika dini ambayo tunahitaji ni dua. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi Sheikh Sharif Sayyid Jafar hapa, kama alivyosema msemaji wetu mjumbe baraza la mashehe wilaya Sheikh Jamali, ndio Sukamahela, ambapo msikiti huu ndio mara ya kwanza kujengwa, na historia hapa Waislamu bado hawafiki hata 150, bado hawafiki hata 150, lakini kwa uwezo wa Allah, na hii ni dini yake, watakuwa maelfu ya Waislamu. Kwa hivyo jiografia ya hapa, tumejenga msikiti, tumeweka madrasa, kukiwa kuna Waislamu ni wachache sana, ni wachache sana, lakini hatukuwadharau hawa wachache, tukasema wapate huduma. Hii ni dini ya Allah, Mungu ataiongoza. Baada ya kusema hayo, ni kuombe sasa Mheshimiwa mgeni wetu rasmi Sharif Sayyid Jafar uweze kutuombea dua, nikukaribishe. Utakuwa na neno la kuongea kiongozi wetu, lakini pia utuombee dua. Dua zako kwetu sisi ndiyo mahitajio ya kila jambo. Kwa heshima kubwa sasa nikuombe nikukaribishe. Karibu sana mheshimiwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad. Allahumma wafaqa ala alkhair wa salahi wa ana alayhi. Khair wa salahi wa inna alayhi. Allahumma wafaqa ala alkhair wa salahi wa ana alayhi. Wa khair wa salahi wa inna alayhi. Allahumma
Basi nikuombe Said Jafar, kutokana na msafara wako huu, basi wawili watatu na wenyewe wasalimie. Na wengine ni wageni hapa, walau wakitoa salamu sababu yuko jirani Dodoma, basi aweze naye apate nafasi ya kusalimia. Kwa kwanza naomba nimsimamishe Shekhe mwalimu wangu Mwalimu Juma, yeye ni mwalimu wa Jibril, lakini pia ni mwalimu wetu sote. Kwa hivyo naomba naye asimame asalimie.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh Hassan almaruf Tunduma, yeye kutoka Dodoma, naye pia naomba naye asimame asalimie.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Pia yuko kaka yangu Alhabibi Sheikh Wazir kutoka mkoa wa Dodoma, naye naomba asalimie.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Sasa ni waombe wote kwa pamoja waliotoka Dodoma wasimame kwa niaba yao wote, kuanzia kwa Sheikh Hamis Mudir pamoja na viongozi wote kwa pamoja ambao hawajapata nafasi hiyo, na wenyewe wasimame wote tuwaone. Hawa ni wageni lakini pia ni wenyeji, ni wa mkoa wa Dodoma, wamekuja kwa niaba ya Sheikh wa mkoa wa Dodoma, Sheikh Mustafa, na wao wamekuja kuungana na Sharif kuja naye mpaka hapa Manyoni na kuelekea Singida. Lakini pia naomba asimame ndugu yetu Bwana Abdullahi Matongo, yeye ametokea mkoa wa Tabora, ni kaka wa Sharif, Sheikh Sharif kutoka Tabora pale. Kuna kijana alizaliwa, ambaye alizaliwa katika muujiza akiwa bado mdogo kabisa, alipita kwenye mikono yetu na tukiwa sisi tuko Tabora, na baadaye yule kijana familia yake nzima alikuwa ni Wakristo, na mmoja katika hao Wakristo ndo Sheikh Abdullahi Matongo, na yeye alikuwa ni miongoni katika Wakristo, lakini akasilimu kwa sababu ya mtoto huyo Sheikh Sharif alivyokuwa amezaliwa kipindi hicho. Naomba na yeye asimame na asalimie.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu warahmatullahi.
Kama alivyosema Sheikh, kwa jina ni Abdullahi Bakari Robert Matongo, lakini kabla ya jina hili nilikuwa naitwa Mesek Moses Robert Matongo. Niliweza kusilimu kwenye madhehebu ya dini ya Uislamu mwaka 1994. Lakini kwa sasa pia ni katibu mkuu wa taasisi ya Sheikh Sharif Muslim Foundation, taasisi ambayo inaongozwa na kijana wenu mdogo, kwa sasa ni mkubwa. Alianza kufanya mahubiri ya dini ya Kiislamu akiwa na umri mdogo, takriban miaka 3, na ndio imekuwa sababu ya sisi kupata nuru ya Uislamu na kuingia familia nzima kuwa Waislamu. Alhamdulillah, tunashukuru, lakini pia tunashukuru sana kwa leo hii kupata ugeni mkubwa sana. Tunafurahi, lakini kama alivyosema Sheikh wa wilaya, kubwa zaidi tunaenda kuwasalimia pale tunahitaji dua zake inshallah. Hiyo ndio kubwa kabisa inshallah. Kwa minkum, assalamu alaikum warahmatullahi.
Lakini mbele ya hilo yuko mkuu wa taasisi ya shule ya Kiislamu ambayo inaitwa Imam Rabi. Imam Rabi iko pale Manyoni, ambayo tumeanza na Nasar, tumekwenda mpaka primary na sasa tuna darasa la sita, na shule hiyo ina miaka miwili tu. Sasa hivi tuna darasa la sita baada ya kuvutiwa na mazingira ya shule na taaluma inayotolewa pale shule ya Imam Rabi. Kwa hivyo watu wengi wamevutika kwa ajili ya shule ile, na leo mchana tutakula chakula cha mchana pale, tutasali adhuhuri pale, na kiongozi huyo ambaye anaongoza msafara huu wa Sheikh Sharif Jafar ni ndugu yangu mwalimu Sheikh Sultan. Naomba na yeye asimame ajitambulishe kwenu na wakaribishe pale Manyoni katika shule.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Kwa majina naitwa Sultan bin Nasir bin Sultan na ni kiongozi kama alivyotangulia al-akh Jamal, Sheikh Jamal alisema, mkurugenzi wa taasisi ya Imam Rabi Islamic ambayo ndio inaongoza shule ya Imam Rabi Pre and Primary School iliyoko Manyoni. Na ningependa tutakapomaliza ziara za hapa tukajumuika pamoja na Sharif Said Jafar Manyoni, tukakaa pamoja pale, tukatembelea mazingira ya shule. Mtakuwa ni mabalozi wema wa shule, mkajiridhisha kwa mazingira yalivyo. Lengo kubwa kwanza ni faraja kubwa kutembelea mazingira kama haya. Unapofika sehemu kama hizi, mazingira kama haya, kutegemea kwa kuna msikiti, unakuta kuna misikiti imejengwa, kuna nuru ya Allah Subhanahu wa Ni vitu ambavyo vinakutupa moyo. Sisi tumetoka Manyoni tumepiga hatua mpaka hapa. Nadhani kwa wale ambao mtapata wasa na nyinyi mpige hatua, twende Manyoni tupate chakula cha mchana pamoja, tupate dua ya Said Jafar. Nadhani kwa pamoja namna hii tutajenga Uislamu uliokuwa imara na tutasonga mbele wote tukiwa pamoja wenye nguvu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Imamu wa Masjid Ummul Qura naye pia asimame asalimie, kwa sababu ni miongoni mwa maimamu wenzake, naye amuone kwamba huko nako mjini kuna imamu na wanajuana, lakini pia ni vizuri naye asimame. Sheikh Rajab mtoto wa Muhammad, mjukuu wa Mtengule.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah, karibuni sana Manyoni, inshallah kwa pamoja katika kuihami dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kandamize nafsi zetu katika kumhami Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum.
Baada ya kusema hivyo, najua uongozi uko mwingi, lakini yupo mwenyekiti wa BAKWATA wilaya ya Manyoni, ndugu yangu Juma Kamili. Yeye ndiye msimamizi wa hii misikiti niliyosema haipungui 21. Yeye ndio msimamizi wa kuhamasisha na kujengwa kwa hii misikiti. Kwa hivyo miongoni mwa msikiti uliojengwa na Umu Zayan, na yeye Sheikh Juma ni miongoni mwa watu ambaye akiombaomba hapa, najua akitoka tu hapa atamwambia mama kwamba zulia hakuna pale, kuna mikeka mikeka tu, basi wiki ijayo zulia litakuja. Kwa hivyo nikuombe Sheikh Juma usalimie na wewe pia.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Juma Shaban Kamili, mwenyekiti wa BAKWATA wilaya ya Manyoni. Inshallah nimefarijika wageni wetu kutoka Lamu, Dodoma, sehemu mbalimbali. Inshallah Mwenyezi Mungu atuafu ziara yetu ina mafanikio. Karibuni sana Manyoni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ni muda wa kuondoka katika ile eneo kuelekea Kilimatinde, pale tutafika kwa ajili ya chai na dua ya pamoja na kumtakia istiqama. Tunaomba tuende na muda kuvaa viatu, sio tunasalimiana tena. Asanteni.